Mwana Steam TV, ni wakati mwingine tena ndani ya Steam TV kuweza kuhabarishana mambo mbalimbali yanayojiri ndani ya wilaya yetu ya Ludewa. Kubwa zaidi ambalo limeweza kutufikia ndani ya Steam TV, basi sina budi kuweza kuwafikishia wana Ludewa kwa ajili ya kuweza kutengeneza fursa, lakini kubwa zaidi kuweza kutimiza ndoto za kijana ambaye anatamani kuweza kutimiza ndoto za kuweza kufikia hatima ya maisha kama kijana. Hapa katika Steam TV habari kubwa iliyotufikia ni kuhusiana na nafasi ambayo imetolewa na JKT, Jeshi la Kujenga Taifa, kwa vijana ambao watakuwa tayari kuweza kujitolea kwa ajili ya mafunzo ya JKT. Taarifa hii imetolewa na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ludewa inaongozwa na Mheshimiwa Victoria Mwanziva, ambapo taarifa inasomeka kama ifuatavyo. Mkuu wa wilaya ya Ludewa anawajulisha wananchi wote wa wilaya ya Ludewa kuwa Jeshi la Kujenga Taifa JKT katika mwaka wa 2023-2024 limetoa nafasi kwa vijana kujiunga na mafunzo kwa mkataba wa miaka 2 kwa utaratibu wa kujitolea. Sifa za muombaji: 1, awe raia wa Tanzania. 2, kuhusiana umri. Katika umri hapa kuna vipengele vimewekwa. Kipengele A kinasema vijana wenye elimu ya darasa la 7, umri ni kuanzia miaka 16 hadi miaka 18, waliomaliza elimu ya msingi kuanzia mwaka 2020, 2021, 2022, na awe na cheti halisi cha kumaliza elimu ya msingi. Kipengele B kinasema vijana wenye elimu ya kidato cha 4, umri usiwe zaidi ya miaka 20, waliomaliza elimu ya sekondari kuanzia mwaka 2020, 2021, 2022, na awe na cheti halisi cha kumaliza elimu ya sekondari, yaani Secondary Leaving Certificate, na cheti halisi cha matokeo, academic certificate. Awe na ufaulu wa daraja la kwanza hadi la 4. Kijana mwenye daraja la 4 awe na ufaulu wa alama kuanzia 26 hadi alama 32. Kipengele C kinasema vijana wenye elimu ya kidato cha 6, umri usiwe zaidi ya miaka 22, waliomaliza elimu ya sekondari kuanzia mwaka 2020, 2021, 2022, na awe na cheti halisi cha kumaliza elimu ya sekondari, yaani Secondary Leaving Certificate, na cheti halisi cha matokeo, academic certificate. Awe na ufaulu kuanzia daraja la kwanza hadi daraja la 4. Kipengele D kinasema vijana wenye elimu ya stashahada umri asiwe zaidi ya miaka 25, awe na vyeti vya sekondari na cheti cha chuo. Kipengele E kinasema vijana wenye elimu ya shahada umri usiwe zaidi ya miaka 26, awe na vyeti vya sekondari na vyeti vya chuo. Kipengele F kinasema vijana wenye elimu ya shahada na uzamili umri asiwe zaidi ya miaka 30, awe na vyeti vya sekondari na cheti cha chuo. Kipengele namba 3 kinasema awe na afya njema na akili timamu, asiwe na alama yoyote ya michoro mwilini, yaani tatu. Kipengele cha 4 kinasema mwenye tabia na nidhamu nzuri, hajapatikana na hatia mahakamani na hajawahi kufungwa. Namba 5 inasema awe na kitambulisho cha taifa au namba ya utambulisho kutoka mamlaka ya kitambulisho vya taifa, yaani NIDA. Kipengele namba 6 kinasema awe na vyeti halisi cha kuzaliwa, original birth certificate. Namba 7 inasema asiwe ametumikia jeshi la polisi, magereza, chuo cha mafunzo au kikosi maalum cha kuzuia magendo, wala kuajiriwa na idara nyingine serikalini. Kipengele namba 8 kinasema asiwe amepitia JKT operation za nyuma. Kipengele namba 8 kinasema asiwe amepitia JKT operation za nyuma kwa kundi la kujitolea na kundi la lazima, yaani mujibu wa sheria.
Namba 9 inasema asiwe amejihusisha na matumizi ya madawa ya kulevya ya kwa mfano kama bangi na yanayofanana na hayo. Namba 10 inasema angalizo, kijana atakayepatikana na nyaraka za kugushi atachukuliwa hatua kali za kisheria kulingana na taratibu zilizopo. Vifaa vitakavyotakiwa kwenda navyo JKT. 1. Bukta ya rangi dark blue yenye mpira kiunoni, yani elastiki, iliyo na mfuko mmoja nyuma, urefu ulioishia magotini, isiyo na zipu, na vijana wa kike iwe ya mpira kiunoni na kwenye pindo za miguu. Namba 2, raba za michezo zenye rangi ya kijani au blue. Namba 3, shuka mbili za kulalia zenye rangi ya blue bahari. Namba 4, soksi ndefu za rangi nyeusi. Namba 5, nguo za kuzuia baridi kwa waliopangiwa mikoa yenye baridi. Namba 6, tracksuit ya rangi ya kijani au blue. Namba 7, fulana ya kijani kibichi yenye kola ya duara isiyo na maandishi. Namba 8, nauli ya kwenda makambini na kurudi nyumbani. Mambo muhimu ya kuzingatia: barua za maombi zithibitishwe na watendaji wa vijiji au watendaji wa kata. Namba 2, mwisho wa kupokea maombi ni tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2023 saa 9:30 alasiri, yaani saa 9:30 alasiri, katika ofisi ya mkuu wa wilaya Ludewa. Aje na vyeti halisi vya taaluma na vya kuzaliwa siku ya usaili utakaofanyika tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2023 saa 1 kamili asubuhi katika ofisi ya mkuu wa wilaya Ludewa. Uonapo tangazo hili mjulishe na mwenzako. Imetolewa na Mheshimiwa Victoria Mwanziva, mkuu wa wilaya Ludewa. Basi mwana Ludewa, mwana Steam TV, hiyo ndo taarifa ambayo imetufikia wana Steam TV. Nasi tukaona tuweze kukudondoshea taarifa hii uweze kuchukua hatua. Kama wewe utakuwa unajiona katika vigezo ambavyo vimetolewa katika taarifa hii, basi usiache kuikimbilia fursa hii, maana fursa imeletwa na mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Victoria Mwanziva. Ameona fursa hii isipite hivi hivi, anatamani vijana wake waweze kujiunga na jeshi hili kwa njia ya kujitolea, lakini yenye lengo la kuweza kutengeneza maadili, lakini zaidi sana kuweza kutengeneza uzalendo wa taifa. Basi vijana shime kutoka maeneo mbalimbali ndani ya wilaya ya Ludewa iweze kukufikia taarifa hii, kutoka kule Madilu, kutoka Mawengi, kutoka kule Manda hadi huko Masasi, kupitia mpaka Mawengi, hao wote muweze kufika katika usaili huu ili muweze kupata fursa hii, na kwengine kokote ambako Ludewa inahusika nayo, basi kijana uweze kujitokeza kwa ajili ya kuweza kupata fursa hii. Kumbuka wakati wote huo ulikuwa nami Steven Mapunda kutokea Steam TV, hadi wakati mwingine tena. Lakini kama wewe utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, litakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem zitakazokuwa zikikujia ndani ya Steam TV. Steam TV, we open your eyes.
Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha 4 na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa Stopover.